Tumeleta chombo na watakuja hapa watakwambia chombo kilikuja 2021, wewe ushaondoka. Watakuja hapa lakini wataona Novemba, wabunge wanaapishwa mwezi Novemba, tuchukulie hiyo 2020 mpaka kufikia mwezi wa pili 2021 chombo kimekuja, sio? Maana yake miezi mingapi? Mitatu. Hata hiyo mashua inaundwa kwa miezi mitatu, eh? Na waulizeni nyie wajuzi, mashua inaundwa kwa miezi mitatu? Mambo yako ovyo. Tumeleta chombo kile, basi tujalie haya hayo anayosema yeye, chombo kakileta yeye, haya tumpe, kaleta yeye, sawa. Lakini wakati tunakabidhi chombo pale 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 bondeni pale, yule mkurugenzi wa TEMESA akasema, dau, umeomba vyombo viwili, chukua hiki kimoja, cha pili tushaanza taratibu za manunuzi. Naongopa mliokuwepo bondeni siku ile. Haya, toka 2021 mpaka leo 2025 iko chombo cha pili kipo, kiko wapi? Yeye sikasema anajenga chombo miezi mitatu, miaka 4 chombo lugha tu. Mmemsikia hapa mwenyekiti wa halmashauri ameweza muda wake, anasema ndo kwanza kiko asilimia 50 baada ya miaka 4. Ameshindwa, tukamsaidie. Na mimi ndio bingwa wa kuunda hivi vyombo na magati. Nirudisheni nikuleteeni chombo kipya cha pili mara moja. Leo watu wanalala Nyamisati siku 2 siku 3. Nimeikuta Mafia, watu wanasafiria magogo. Leo basi afadhali Mafia ya Buji. Hii Mafia ya leo unapanda hapo unaenda kulala Bwejuu na faiba. Siku ya pili unapanda faiba unaenda kulala Kiasi. Siku ya tatu unapanda faiba unafika Nyamisati. Ndipo alipotufikisha hapa. Sasa nataka niwaambie, sisi leo sio wa kurudi nyuma, sisi sio wa kurudi nyuma miaka 20. Nileteni niende nikalete chombo cha pili. Jambo la pili, hospitali ya wilaya ya Mafia 2015. Lakini kabla sijakwenda hospitali, Mama Samia ametupa MV Songosongo ile pale. Na kuulizeni nyie, kwa nini haifanyi kazi? Inaenda. Kwa nini mnalala Nyamisati wakati chombo ni kimoja tu na Songosongo ipo pale? Maana yake hakuna uongozi. Ile Songosongo inataka matengenezo madogo tu ili ianze kufanya kazi, ipishane na MV Kilindoni wakati tunasubiri chombo kipya. Hiyo nalo pia limewashinda, inaoza pale, inaoza MV Songosongo. Na Mama Samia tutamwambia CCM oye! Jambo la pili, nimeikuta Mafia haina x-ray hospitali pale, mmesahau? Nikatoa pesa zangu na wahisani, tumenunua x-ray mpya. Ile x-ray imekufa miezi 3 iliyopita, kutengeneza kifaa chake hakizidi hata milioni 2, lakini mpaka leo mnateseka. Ikitokea tatizo tena Temeke, Muhimbili, Tumbi, gharama chungu mzima kwa jambo dogo tu la mtu aliumia mkono. Nataka niwaambie ndugu zangu, tutoke huko. Nahodha kashindwa. Tunachofanya sisi kumsaidia, sio kama tunamchukia, kumsaidia tu ili nini, tuende mbele. Maisha ya MV Kilindoni yale yanaifanya Mafia hii inakuwa kwa kasi. Jambo la tatu, nimekuta Mafia mimi umeme unaishia hapa Kilindoni. Kisu kimoja ndani ya miaka 5 vijiji 20 tumetandika umeme. Uongo kweli? Baada ya pale Shughuli imeisha mpaka leo tunaona kuna nguzo nguzo zinakuja sasa hivi, baada ya miaka mingapi? 4 ndo zinakuja kuja nguzo sasa hivi. Sasa ndugu zangu, nirudisheni mwenyewe mwenye jambo langu ili tumalize kabisa vitongoji vyote. CCM oye! Sasa niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si mnasema Nyamisati kuna shida? Tunahama, tunakwenda Kisiju, tunajenga gati pale, tunaongeza na meli. Mambo tena ya kusafiri siku tatu, kwisha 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 kabisa. CCM oye! Kesho Jumatatu tunakwenda kuchagua baina ya maendeleo.
Ndugu mgombea, dakika zako 10 kamili zimekwisha.
Sisi
Za umeme kabla ya REA. Yeye alikuwa mmoja kati ya wajumbe wa MIDEF pamoja na kaka yake. Waliita Mafia kwamba wametoa milioni 500 za MIDEF kuleta mashine na kuleta umeme. Sasa je, mashine zile umeleta wewe Mbaraka? Umeme huo wa REA umeuleta wewe Mbaraka? MIDEF.
Mwenyezi Mungu anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun fasalu ahli dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua kama hamjui. Shemeji nakupongeza sana CCM oye! Sasa tunajibu zile mashine kwanza, hiyo inayoitwa MIDEF, mwenyekiti wake ndo mimi. CCM oye! Sasa kama mashine zimeletwa na MIDEF na mwenyekiti ndio mimi, mnahitaji simamie jamani, au? Shemeji anathibitisha umeme umeuleta wewe, kwa sababu MIDEF mwenyekiti wake ukienda kule anasomeka ndio mimi. Lakini nataka nimsaidie, hivi vitu ni vitu viwili kavichanganya. Sisi tulileta mashine, zile mashine zilikuwa za TANESCO, zimetoka Njombe. Kabla ya kusambaza umeme Mafia nzima, TANESCO walisema uwezo wa mashine za Mafia ni mdogo, hamwezi kusambaza Mafia nzima, uwezo wake ni megawati 1. Kwa hiyo kuna mashine ziko Njombe, zisafirisheni, zileteni hapa. TANESCO itakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 5, hapo umeme utafika mpaka Bweni. Tukasema haina shida, kwa sababu ni jambo la wananchi. Tukatoa fedha, wala sio milioni 500 kwanza, beka changanya mambo hapo. Tukatoa fedha tukasafirisha yale majenereta yakaja, tukakodi kasa milioni 60, majenereta yakafungwa pale, umeme ukaongezeka. Baada ya hapo wale REA wakasema sasa, ili kusambaza umeme mnahitajika sasa mchangie milioni 500 ili mwapunguzie mzigo watu wa Mafia. Ndio zikatolewa milioni 500 na MIDEF. Atakayepinga kesho, mimi CCM hapa naleta bango lililoandikwa linasema kwamba ni mradi wa ubia baina ya REA na MIDEF, na hiyo MIDEF mwenyekiti ndio mimi. CCM oye! Shemeji, nakushukuru kwa swali zuri sana.
Swali la pili. Swali la pili.
Wewe upo katika Chama cha Mapinduzi miaka mingi sana. Nini mchango wako katika chama hapa?
Majenereta sawa, sijui maabara huko sawa, mashule sawa, lakini chama sawa eh? Chama vipi?
Sasa tunajibu. Jamani, hapa tulipokaa hapa, hiki kiwanja hiki cha CCM nimelipa mimi. CCM! Naliona lile tawa lile pale la maji lile. Kisima nimechimba mimi, tawa nimejenga mimi, tenki nimeweka mimi. Kama mama Arafa Kisela yupo hapa, aletwe aulizwe hapa, athibitishe. Maana wengine watakuja mwongo, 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 wakati yeye hajatoa hata mfuko mmoja wa simenti. CCM! Lakini kana kwamba haitoshi, kana kwamba haitoshi, mwaka 2011 tumetoa mapikipiki 8 kila kata, kila katibu kata tumempa pikipiki mpya kabisa kwa ajili ya shughuli za chama. CCM oye! Wale wenye viti wa matawi beskeli 40 kila mmoja kapata ya kwake wakati ule. CCM oye! Na mambo mengine muda wenyewe tena ndio hivyo dhaifu, tutasema na kusema na kusema patajaa. CCM oye! Mwenyekiti, niko tayari kwa swali la
Uliomba shamba halmashauri kwa maendeleo ya Mafia na ukatuthibitishia utatujengea shule ya wasichana, utatujengea uwanja wa mpira, utatujengea hospitali za kisasa na utazungumza. Lakini tangu 2005 mpaka leo 25 sijawahi kusikia kama kuna shule, kuna uwanja wa mpira, kuna nini. Pindi ulipokuwa ushaingia madarakani kwa miaka 5, je, shamba lile mpaka sasa hivi na maendeleo yale yako wapi?
ulisema utajenga shule pale, shule haipo. Lakini mimi nataka nimuulize, sijui mara ya mwisho kaenda lini pale mle kwenye mkataba wa shamba lile unasema utajenga chuo cha ufundi, sio shule ya wasichana. Sasa sijui huo mkataba wako wewe unaosoma shule ya wasichana umeupata wapi? Lakini mle ndani imeandikwa chuo cha ufundi, chuo cha ufundi, na ukitaka tutakuletea chuo cha ufundi. Hujafika, nenda, kipo pale. CCM jamani, hakuna chuo. Kama wewe hujakiona, hujafika, wenzako wamefika, wamekiona. CCM oye! CCM oye! Kilindoni oye! Ndugu zangu, naomba tusikilizane. Kesho Jumatatu tarehe 4 tunakwenda kupiga kura, sawa? Kama wewe ndani ya miaka 5 hii ilikuwa ni miaka 5 ya manyanyaso, miaka 5 ya kudharauliwa, miaka 5 ya kukashifiwa, miaka 5 ya kuchapwa vibao. Kesho kaondoe, sawa? Utapewa karatasi ya kupiga kura. Ile karatasi imejipanga, jina la kwanza kabisa kushoto ndiyo yupo hapo Mwamba Dau. CCM oye! Unaweka tiki pale. Ukiweka tiki pale, hapo patikana mtu akakunasa vibao wewe, kwa sababu mimi nitakuwepo. CCM oye! Lakini hiyo tiki yako maana yake meli nyingine, hiyo tiki yako maana yake gati pale Kisiju, hiyo tiki yako maana yake umeme vitongoji vyote, hiyo tiki yako maana yake mikopo wa kina mama, hiyo tiki yako maana yake barabara ya lami, hiyo tiki yako maana yake maendeleo kwa Mafia nzima. CCM oye!